Kikao kazi cha kutathmini elimu ya afya ya kinywa na meno kwa mama wajawazito na watoto kikifanyika hapa Dodoma na kuwakutanisha wataalamu wa afya ya kinywa na meno kutoka mikoa 11, ambapo katika kikao hiki imebainika kuna utafiti wa kisayansi ukionyesha kuna madhara makubwa yanaweza kumpata mama mjamzito au mtoto endapo hatapata huduma sahihi ya afya ya kinywa na meno.
Kwamba hawa wauguzi wanaofanya kazi kwenye kliniki za mama, baba na watoto wameleta mchango mkubwa sana. Wanaelimisha wakina mama, lakini pia wanawafanyia uchunguzi, na wakina mama wote ambao wana matatizo wamekuwa wakipelekwa kwenye hizi kliniki za kinywa na meno kupatiwa matibabu, kupunguza madhara makubwa ambayo yangeachwa yangewakuta wale akina mama. Kama nilivyosema hapo awali, madhara ya kinywa na meno kwa mama mjamzito: mimba kutoka, mama kujifungua mtoto mwenye uzito mdogo, au mama kujifungua mtoto njiti, lakini pia inaleta kifafa mpaka kifafa cha mimba kwa sababu tu ya magonjwa ya kinywa na meno.
Wataalamu hawa wa afya ya kinywa na meno wanaeleza umuhimu wa mama wajawazito na watoto kupata elimu ya afya ya kinywa na meno.
Kwa bahati mbaya, jamii yetu yenyewe inaamini kwamba matibabu yanayopatikana katika kliniki zetu ni kung'oa tu. Hawajui kwamba kuna matibabu mengine ambayo yanapatikana. Kwa hiyo hili mwisho wa siku linamsababisha mama anakuwa katika hali ya kuugulia maumivu, na kama ataendelea kuugulia maumivu anaweza akapata infection na yale maambukizi yakajenga usaha, ule usaha unaenda unasambaa mwilini na akapoteza maisha.
Umeweka utaratibu mzuri, wauguzi wamepewa mafunzo ya magonjwa yale common ya kinywa na meno ambayo kwa sehemu kubwa ni mawili ambayo yanaathiri kuoza kwa meno na magonjwa ya fizi, lakini magonjwa yako mengi zaidi ya 120.
Mkurugenzi wa idara ya afya kutoka Wizara ya Afya ndiye anayefungua kikao kazi hiki na anasema huu ni mwendelezo wa serikali kuhakikisha inaboresha huduma za afya kwa wananchi wake.
Huwezi ukazungumzia ubora wa huduma za afya bila kuzungumza afya ya kinywa. Kwa na kwenye afya ya kinywa pia tunaboresha zile huduma. Zinapatikana sasa mpaka kwenye ngazi ya hospitali za wilaya, vituo vya afya na kwenye zahanati zipo, lakini pia tunataka zitolewe kwenye ubora ambao kila mwananchi akienda atafurahia, atazipata kwa wakati, lakini pia huduma zitakuwa zinapatikana kwa kiwango ambacho kinastahili, lakini pia zinapatikana zile huduma zote kulingana na ngazi ya kituo husika.
George Mbara, Azam News, Dodoma.